Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Naitwa Rebeka Mwemezi, nimeokoka, nampenda Yesu, nimekombolewa, nimerejeshwa, nimepona. Uzao wangu umekombolewa na kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mbele, napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu sana. Yaani nashindwa hata kumuelezea Mungu. Namtafakari mpaka nashindwa jinsi ya kusema, lakini nasema namrudishia sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwezi huu wa tatu mwanzoni. Basi siku moja binti yangu akawa ameenda bafuni kuoga. Alipoenda akakuta kuna kifaranga cha kuku kimechinjwa, kimetolewa utumbo, kina damu. Basi akaja akaniambia, mama, bafuni njoo uone kitu kilichoko huko. Nikaenda kuangalia, kukuta ni kifaranga. Mimi nikakichukua tukaenda kukitupa huko. Akaingia mwenyewe akaoga akamaliza. Basi tumeweza kama siku mbili tatu hivi, basi mtoto akaanza kuugua, akaugua. Alikaa kama wiki nzima anatumia uji tu, hali chakula chochote kile. Lakini ndani ya hayo yote niliendelea kumtukuza Mungu, nikaendelea kumuinua, nikaendelea kutiwa nguvu, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu, sikurudi nyuma wala kutetereka. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile mwanangu Baraka alikuwa ni mtoto anayekojoa sana, yaani sijui alikuwa anajua anaenda wapi, sielewi. Basi ikawa ni kufua kila siku mashuka, akilala anaamka amekojoa. Basi kitendo hicho kilikuwa kinaniumiza sana, lakini nilisimama na Mungu nikamwambia Mungu, watoto hao ni wa kwako, naomba wakomboe huko waliko. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile na mimi mwenyewe nimepitia mambo kidogo hapo nyuma, huu mwezi wa tatu ilikuwa ni siku moja tumeingia ndani kulala, tukasahau kufunga mlango, tukafunga wa ndani tukarudishia geti tukaliacha wazi. Basi tukawa tumelala, baadaye nikashtuka kwenye muda wa saa 7 usiku ukawa ni wa ajabu, yani ukawa haueleweki. Nikaomba, baada ya kuomba nikalala tena. Nikashtuka saa 9 kukuta mlango uko wazi, ndio nikakumbuka kumbe sikufunga mlango. Kuangalia nikawa nimeibiwa, nilikuwa na hela kidogo wakachukua simu. Basi nikamtukuza Mungu tu pamoja na hayo yote. Sikurudi nyuma tena. Ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Nilisema asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema, hivi nilikoenda walikuwa vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa sababu hajaniacha, anaendelea kunitia nguvu, ananishika, ananikumbatia. Mambo ni mengi yanayoonekana, lakini Bwana Yesu ni wa ajabu, ana nguvu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasihi kanisa tusimame na Mungu, tumaanishe tunachokuja kukifanya mahali hapa, tumtafute Mungu aliye wa kweli, tusilete mzaha wala tusimchanganye Mungu na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi kumchanganya Mungu na miungu, anataka tumaanishe, tumwabudu yeye katika roho na kweli, na ndipo atakapoendelea kushughulika na maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho. Nafurahi sana kumuona yupo na Mungu anaendelea kumtia nguvu, anampa mafunuo mazuri, mafundisho mazuri, tunapona, tunaelewa, tunaimarika. Baba, Bwana Yesu, Mungu akutie nguvu na akutunze, akupe hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba kwa mafundisho yako. Amina, mbarikiwe sana.
Jina naitwa Idi Rashidi, jina la ubatizo naitwa Isaya Rashidi. Nakumbuka nimeokoka 2016 tarehe 11 mwezi wa 3, nilikuja kujaribu utume huku, nilileta mgonjwa. Nimeleta mgonjwa, alikuwa anasumbuliwa sana na mchango mkali, yani kutoka kovu yani mpaka kunja kunja huko. Yaani kwanza mimi niliogopa, nitaka nirudishe kwao. Lakini baadaye siku moja nilikuja nimelewa sana na hasira. Nilikuja mle ndani nikafungulia redio, nilikuwa napenda sana kusikiliza redio Kahama. Nilifungulia redio Kahama, kumbe ipo kidogo karibu na Divine. Nikafungulia kidogo, nikaipata Divine, nikasikia tangazo linasema kwamba Jumapili kuna anafungua matumbo yasiyozaa na nini. Nikamwambia mama, kesho Jumangapi? Jumapili.
Twende moja kwa moja kanisani. Tulikuja moja kwa moja kanisani, mimi na lengo moja tu la kujaribu ili kweli, kwa sababu mimi maneno nilikuwa nayasikia mengi, mwemezi hamna huyo, sio si nini. Nilimleta mgonjwa, nikakaa nyuma, yeye akakaa mbele. Akaambia wanaookoka, nikaja mbele kuokoka. Kuokoka pale nilimjua mgonjwa sasa akazungushwa nyuma kwenda kuomba. Kwanza aliombewa pale pale akaanguka. Kwa hiyo tuko ameanguka. Wakati wa kutoka yeye kumbe alikuwa amezungushwa nyuma kule, ameombewa tena wachungaji wengine. Mimi ndio nikaenda nikamwacha mgonjwa. Akasema mimi niliombewa, niliona mimi nianguka pale tunaambizana. Baada ya pale kweli tuliendelea hivyo. Mimi hapa nilikuja kujaribu, sio kama nilikuja kwamba kuokoka kama vile hao wanaoleta wagonjwa, na mimi nilikuja kama hivyo wanaoleta wagonjwa wenyewe. Baada ya pale Jumapili ijayo sijaja mimi, yeye nikamwambia nakupa nauli. Nikampa nauli akaja. Jumapili ya pili akaja na mimi nikaja. Lakini mimi nikarudia tena pombe kama kawaida. Yeye akawa anakuja sana kusali. Anakuja kusali mara kwa mara. Mimi ndio nikarudia tena ulevi wangu kama kawaida. Mara mama ananiambia na ujauzito. Nikasema wewe kweli? Eh, nani? Nikasema basi. Kumbe kweli yule mzee yuko vizuri. Nikaanza kuamini amini kama vile sitaki, naamini amini kama vile sitaki, naamini lakini hamna. Watu wanaosema sema hivi, hamna. Mara mama watu kweli akaanza ayani, basi mimi hapo nikaamini na mimi kidogo nikapata kaimani kidogo, nikawa nakuja siku moja moja. Siku ya Jumapili tunakuja naye hivyo hivyo. Mara ya miezi 9. Kwanza miezi 8 imekaribia, kuna wanazoni walikuwa wanakuja kusali pale nyumbani, mimi walikuwa wanikuti. Kuna nyumba moja nilipanga ya Muislamu, mimi nilikuwa Muislamu lakini baadaye mimi nikaachana Uislamu, nikaachana dini yoyote, nikabaki tu niko mtaani, yaani mtu wa kulewalewa. Basi nyumba ile nyumba mimi nikawa yani napenda sana kitimoto. Tuligombania kitimoto kuna yule mama. Tukienda kitimoto mimi makaanga kule. Kweli mama watu wanakaanga. Sasa harufu yule Muislamu huyu. Wewe kelele. Hata unajua yule kusali pale mama wa watu wanakasirika, dini tofauti imeingiliana pale. Kristo na Uislamu, yeye hapendi. Na mimi sasa nikaja juu sana, bado tulipokeana sana yule mama, baadaye nikahamia nyumba ya jirani pale. Nimekaa kaa, sasa mama yuko mjamzito, miezi 9 imeshafika, amekaribia kujifungua, nikajua hii ni tayari tatizo. Kwa sababu hapa sasa hivi tayari ugomvi na huyu mama yuko hivi. Kwa hapa nilikaa chonjo sana. Lakini Mungu wa hapa alisaidia sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiona, kwa hiyo ningeenda kazini napata tu riziki ambazo mimi sijui hata. Yaani ingiza hela ambazo sijui hata yani, kwa sababu kumbe kuna brand imeunganikana nyumbani. Sasa mama akawa kwenye zoni, anakuja na zoni wasali pale, anakuja na wasali, anasema kwa nikuti. Mama wa watu amekaribia kujifungua. Kweli mimi nilikuwa nimekunywa pombe sana. Amejifungua saa 9:12, nikapigiwa na daktari kwamba amejifungua mke wako. Nilishukuru sana. Mtoto gani? Kauliza mtoto wa kike. Akasema Mungu barikiwe sana. Lakini sasa kuna kitu fulani ambacho sijapitia sana mafunzo ya hapa, nilikuwa bado yani bado sasa mafunzo sijapitia yote. Mimi nikatoka zangu kule na ingia zangu nyumbani, nikavunjika batibali, nikavunjika mguu. Kuvunjika mguu kidogo Mungu akaniingia sana na mimi nikasema yani Mungu ningekuwa naye Mungu. Yaani siku zote yani nakaa nasema kwamba ningekuwa nimeokoka hata kidogo haya mambo ndio siwezi kupata. Kweli mke wangu alikuja kutoa ushuhuda, alikuja kutoa ushuhuda. Mtu wa Mungu akamwambia kwamba mwambie aje hivyo hivyo. Kweli mimi nilikuja mguu wangu bado hujapona. Nilikuja na yani mguu hapo nimevaa chuma moyo chini, lakini mguu hujapona, lakini nimevaa tu chuma moyo hivyo. Nimekuja mtu wa Mungu nikatoa ushuhuda, akaniombea. Aliponiombea pale pale nikapata na nguvu. Pale pale niliondoka nikapata na nguvu. Nilikaa siku mbili. Nilikaa siku mbili ya tatu nikaingia kwenye pikipiki huko mguu hujapona. Watu walishangaa hata ofisini pale. Niliingia hivyo kwa sababu najiona niko vizuri, lakini mguu umevunjika. Naenda mpaka mwime huko napita wapi ya pabaya, nimebeba wawili, watu huyu atarudi huyo. Lakini mimi nilikuwa namwamini Mungu hapa. Alafu kuna sasa hapo nikamwamini kwa anakuja mara kwa mara sana. Akawa alikuwa na uwezo wa kupata. Hapo nilikuwa napata hela zingine ambazo na waziri hata wazima nilikuwa napata mpaka 30,000 20,000. Unaona? Sasa ilifika kipindi hivyo mguu bado hujapona vizuri. Nakuja naingia kijiweni pale popaki. Bahati mbaya mkaka anakuja sijamwangalia vizuri, akanigonga. Aliponigonga nikaangukia mguu huo uliovunjika chini. Watu wote wakaniambia hili, karudia tena mguu wake.
Lakini mimi nikasema hamna, mguu hujavunjika. Niliinuka watu wote walishangaa. Wapo vijana hivi wa bodaboda. Lakini naenda bodaboda, mimi sio bodaboda, mimi ni dereva. Wenyewe ni bodaboda kwa sababu wanasema mtoto wa mwewe si leo mzee wake mchawi, naambia sio mchawi. Niliinuka kweli. Tendo la kwanza hilo, Mungu wa hapa nilimsifu. Ndio maana mpaka sasa hivi nipo hapa, sirudi kwa wale jamaa zangu muda mrefu sana. Nilibezi kweli Mungu hapa tena nikaja nikamuomba Mungu. Baba akasema mwaka huu 2018. Baba akasema mwaka huu lazima watoke watoto wa kiume tu. Mimi nilikuwa nimekaa pale nikasema, nikamwambia watu, mama lidake hilo. Mama watu kwa lidaka lile. Kweli mama watu siku mbili tatu mara tumbo ninunulie dawa, dawa mimi siingie dukani. Labda sio Alhamisi, twende. Mambo yapo kule kule twende. Kweli tulikuja naye mama wa watu aliamua pokea, akapokea. Mtoto wa kiume sasa hivi yupo anaitwa Baraka. Na sasa hivi yule yani zote zile alizopata, yani tuseme ujauzito zote alizopata hajapata matatizo yoyote. Yaani anajifungua salama, wala mimi sitoi hata hela yangu mfukoni kulipa kitu chochote. Na wale watoto wote wanainuaga maadui, maadui wenyewe wanatulia. Yaani wote wanainuaga maadui wengi. Yaani kama yule wa kwanza aliinua maadui wengi, yani wakapita kama lakini mpaka kosa la. Lakini Mungu hapa alifanya kweli. Na huyu wa pili tena alinua maadui, maadui wenyewe wametulia. Yaani nashukuru sana Mungu hapa. Na Mungu hapa mimi kumwamini mpaka nimebatizwa, kwa sababu nimeokoka zamani, kwa kubatizwa hapa juzi juzi. Bado yani nilikuwa bado napiga kelele. Lakini ile kumwamini Jumapili nimekuja hapa na bodaboda, ambapo bodaboda yenyewe nilikuwa bodaboda yenyewe ilikuwa sijui kama imekatika, lakini ile bodaboda ilikuwa imekatika. Nimekuja siku ya Jumapili, tumesali vizuri, kawaida yangu nikibeba mama mmoja na jirani yangu nikambeba na katoto ka mwezi mmoja na siku. Bodaboda kule imekatika hiyo. Nimeondoka moja kwa moja hapa ndio jue Mungu ni mkubwa, Mungu hapa. Nimeondoka moja kwa moja mlima hapa nimeupanda vizuri. Nimeupanda huo mlima vizuri, naenda lami natembea 30, 40, niko speed lakini bodaboda kule imekatika. Nafika nyumbani afikisha yule mama akashuka. Na mimi nikaenda mbele kidogo nyumbani nikashuka. Kawaida yangu nikishafikisha nakaa kidogo naingia zangu ofisini kufanya kazi. Nikaenda, leo ikaniambia kwamba usipite lami, pita chochoroni. Nikapita chochoroni, kupita chochoroni mbele kidogo bodaboda ikakatika. Nikasema Mungu wa ajabu. Pote kule yani bodaboda ikakatika vizuri hapa. Ilikatika kote katika bodaboda ndio nikamwamini Mungu, nikasema Mungu hapa ni wa ajabu sana. Yaani Mungu hapa ni wa ajabu sana, sio siri. Ni saa nyingi. Kuna mambo mengine nilikuwa tumeenda kwenye mkopo mdogo mdogo, anasema mkopo mdogo mdogo mdogo. Wanakuja watu kutaka kukopesha, wanasema mkopo mdogo mdogo wa kusaidiana. Sasa bodaboda tukaenda, wakasema mtadhaminiana nyie kwa nyie, nyie kwa nyie kwa nyie, nyie kwa nyie. Kweli tukaenda kukopa. Mimi nasema tutadhaminiana kwa sisi, tukadhamini wenzangu pale. Tumedhamini wenzangu kama watatu. Mimi wanne. Mimi nikamaliza mkopo wangu, kabaki wale wengine. Mmoja karejesha mara moja, mwingine mara mbili akakimbia. Wote wakakimbia wakaniachia mimi sawa. Bosi akasema kwamba wewe ndio utakao ulipe. Wewe ndio utakao ulipe hilo deni lilokimbia. Yaani sasa kuna kiongozi wetu pale ofisini ana saini, akaniambia wewe ndio utakao ubebe huo msalaba. Nikamwambia mimi msalaba siwezi kubeba kwa sababu walikuja hapo tofauti. Wangesema kwamba kutembeleana, tungetembeleana. Kesi hiyo nilipeleka peleka, lakini kidogo Mungu hapa alisaidia sana. Unajua mpaka mambo mengine nashindwa kuelewa. Kama nikazania nikaenda pale ofisini, bosi akasema wewe sasa hivi haudaiwi. Nimetoka hata sidaiwi. Wewe sasa hivi haudaiwi kwa sababu tulikuja kukaribisha wateja wajae. Ndio maana tulikuja kwa mfumo huo, sasa hivi wewe haudaiwi hata mia. Ulisamehewa wale deni. Mungu wa ajabu anazidi kutenda. Ushuhuda mwingine, mimi nilikuwaga ni baba siwezi, kila kitu mimi nikishika siwezi, lakini somo la baba lilinisaidia sana, la mtu wa Mungu. Na inuka anza kutembea, lilinisaidia sana hilo somo. Kwa sababu nilikuwa kila kitu nikishika kinapotea. Kila kitu nikishika kinapotea. Lakini tangia mimi nianze kuokoka hapa, mambo yangu mimi sisemi uongo, yanaendaga vizuri tu. Wenyewe hivyo hivyo tu. Ni majaribu yapo, lakini majaribu mengine ni madogo madogo tu, yanapita pita tu madogo madogo. Mimi nilikuwa nikishika kitu fulani, labda kuna mchezo wa pikipiki, labda tunaandikishana pale. Ukikuta jina langu pale Laidi, wale wachezaji wenzangu wakikuta jina Laidi wanasema huyu hawezi. Huyu hawezi, anamwambia kiongozi hawezi, hawezi. Kweli na mimi roho Siwezi, mimi leo nafanya kwamba siwezi. Lakini somo la hapa niliambia mimi naweza, hapo andika jina lolote. Wakaandika jina lolote, hapo sina kazi, sina nini wala nini. Hilo niliweza. Nilifanikisha mimi kupata pikipiki. Pikipiki hiyo niliiuza nikanunua eneo. Na mpaka sasa hivi na eneo. Yaani Mungu hapa tuseme ni wa ajabu sana. Mimi namshukuru sana mtu wa Mungu. Mimi bana, mimi nakushukuru sana. Watoto nao wawili kutoka madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Hii inarejesha hii. Hii inarejesha kabisa.
Urejeshe kabisa.
Na Mungu wangu mimi huu mguu unaouona nilianza kazi bado haujaa vizuri.
Amina.
Yaani mimi nakwambia ukweli kabisa. Ndio maana sasa hata kelele zingine sasa hivi mimi kelele mtu unaongea wewe, mimi siwezi. Wewe leo uje niambie kwamba pale unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini huyo? Wewe leo niambie, kipindi kile mimi bado mlevi navuta sigara, nafanyaje hujaniambia leo uje niambie?
Eti.
Na ushindwe. Na ushindwe kweli kabisa. Na wewe ndugu yangu kama uko hapa, mtu wa Mungu, achana maneno. Mimi nakwambia kuna watu wengi kwanza hawapendi sisi, wanajua tutakuja kupoteza muda. Hatupotezi muda sisi. Mimi nakuja hapa kwenye ibada, nikitoka kwenye ibada saa 12 kuingia barabarani 10,000 nikose 8,000 ya kula nyumbani. Wewe umekaa kule unasema tu hali ngumu. Mimi hali ngumu haipo, akili yako baba alifundisha. Ni kweli akili yako. Fanya kazi, majungu tu.
Majungu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nauma miguu, sasa hivi nimepona. Nilikuwa nauma miguu na macho, sasa hivi nimepona.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Limu Salum.
Unaitwa Limu?
Salum.
Limu Salum. Umetokea wapi?
Natokea Mkula.
Mungula.
Mukula.
Mugula.
Mukula.
Mukula. Wapi? Ramadi. Umetokea Ramadi. Ni wilaya ya Magu.
Ndio.
Iko Simiyu. Aha. Unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Ulikuja lini hapa?
Na wiki 2.
Una wiki 2. Basi Mungu akubariki. Limu Salumu. Unakaa wapi sasa?
Kwa wiki wangu.
Unakaa kwa wifi wako. Ndio huyu?
Ndio.
Haya. Ndio wifi wako. Aha. Haya, mama wa Ramadi huyu.
Ninamshukuru Mungu, wifi yangu amepona. Alikuwa anasumbuliwa mwili mzima, alikuwa yani mwili unawaka moto, miguu, yani mwili wote, iwe kwenye mguu, kwenye mkono. Sasa hivi anaendelea vizuri. Sema tu wakwao, si mnawajua wale Wasukuma.
Wanafanyaje?
Juzi saa 8 ya usiku alikuwa anaanza kuuma tu kichwani kauma. Sasa jana wameshinda wanapiga simu, mara wanasema eti wampeleka kwa mganga. Namwambia usiende kwa mganga, ulikuja na hali mbaya. Ila naye sasa hivi anakataa, mimi siendi kwa mganga, nimeshapona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani wewe. Bukene umesahau mpaka kushika maiki.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Jamani. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, mimi sina budi kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa 2019, siwezi kabisa, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilazwa hapo Bukene ikashindikana, nikapewa rufaa kwamba tuende Nzega, nikaletwa hapa Kitinga hapo nikapata matibabu, lakini hali haijawa nzuri. Nikamwambia jamani, hali si rafiki, nipelekeni Divine kwa mtu wa Mungu nikapate huduma. Nililetwa hapa nina sindano ya kupitisha nani kabisa. Mtu wa Mungu akaniombea, hali ikawa nzuri. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ningekuja kutoa shukrani, lakini nilikuwa nimebanana kidogo, nilikuwa na kijana wangu anaenda chuo, nilikuwa na mahitaji mengi, kwa hiyo nikakosa nguvu ya kuja kumshukuru Mungu, lakini ipo siku nitakuja kutoa kumshukuru Mungu.
Amina. Hujasema jina lako.
Jina langu ni Mariamu Mkwande kutoka Bukene.
Lile la zamani. Lile la zamani.
Hayo la Hilo limekwisha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Elisha. Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Elisha nani?
Elisha Oscar.
Oscar Kaombwe.
Ndio.
Karibu.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa Jumanne. Nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa naelekea kazini. Sasa nilipokuwa njiani, nilikuwa yani kama vile unaenda, yani nilikuwa kwenye kona, yani njia kwenye njia, yani nilikuwa kwenye kona. Sasa nilikuwa ndo kama vile naelekea lami hivi. Sasa ghafla tu nikawa nimeona bodaboda anakuja kwa kasi, yani yuko spidi. Sasa mimi jinsi ya kumpisha, maana alikuwa anaingia kwenye kona na mimi natokea huko huko kwenye kona. Alafu alikuwa spidi. Sasa akawa anataka kama kunigonga hivi, yani amekuja kwa spidi kabisa yani. Sasa mimi nikawa nimemkwepa. Nilipomkwepa akapitiliza moja kwa moja akawa ameenda. Sasa mimi Mungu ndo akawa